Miaka hiyo karudi na shilingi ngapi kutoka huko chuo alikotoka alikokuwa anasoma? Kaja na shilingi ngapi? Kama sio anakula ugali wa mzee Kitope pale. Eti anasubiri matokeo yatoke, achaguliwe aende kazini. Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi si mamako mdogo. Si ndio? Sasa mwanangu sikiliza nikwambie. Mimi nakuomba achana na huyo mwanaume.
Mamdogo nisikilizeni. Mapenzi yangu mimi na yeye nyinyi hayawahusu. Si hamtaki, mtake, msitake, mimi na yeye ndo tushapendana na kama kunioa atanioa, hata kama ndoa haijafungwa hapa, baba alonizaa yupo. Itapita hapa kwa baba yangu.
Wacha we.
Sasa nisikilize binti. Tena nisikize kwa umakini akuingie kichwani.
Naona unaandaa miogo.
Bwana, ngoja nianike anike hapa. Inatupiga tafu. Ramadhani anakuja, anapendaga sana uji wa muhogo.
Kwa hiyo ukianika ikikauka unapeleka kwenye mashine.
Hata mimi mwenyewe natwanga kwa ajili tu ya uji.
Ah, uji. Ah, kweli na mimi
Au ushasahau mimi napenda mama wako uji wa muhogo kama nipo kwetu Tanga.
Umenielewa? Yaani unapenda ni kizamani, una mapenzi ya kizamani. Umenielewa? Unasema anza kwa wadogo. Yaani tukianza tukibutwa, yaani ana ndogo 50,000.
Mimi nikajua utaniletea mwanamume wa maana. Yaani mimi kukaa kote kupambana na wewe. Mwisho wa siku unakuja kuniletea maluelue.
Mimi nimesahau bwana, masomo yamenizuzua kweli kweli. Sasa
Niambie mwanangu.
Mama, unajua leo katika kupita pita kwangu mitaani kuna msichana mmoja hivi nimekutana naye, mfupi mfupi hivi. Yaani amekaa mwanamke si mwanamke, mwanaume si mwanaume, afu anavaa mavazi ya kiume kabisa.
Mamdogo, wewe wala mamdogo wewe, hamna mtu ambaye alopangiwa kwa huyu awe naye, huyu nani asiwe naye. Mimi ndo nampenda na siwezi kumwacha. Mtajua nyinyi wenyewe.
Sasa namtafuta huyo bwana wako. Yaani popote alipo na mimi nipo, mpelekee taarifa.
Shogo, mbona tutamfurahisha?
Nakwambiaje popote alipo na sisi tupo.
Hatujui vizuri.
Yes, anasema na nani, si kinazi, si kidafu. Basi tutamfurahisha.
Kwanza nikuulize, hajakufanya kitu chochote kibaya?
Hapana.
Kweli? Saa yako nayo?
Mimi saa nayo.
Mmesalimiana vizuri?
Tumesalimiana tu. Mambo vipi, poa? Mimi nikaondoka zangu.
Mwanangu, yule binti hafai hapa mtaani.
We. Usiniambie. Ana shida gani?
Kwanza kibaka. Navuta bange yule. Yule mwanamke lakini kama mwanaume. Aone hasara kukukaba, akakubutua butua. Kituo gani cha polisi usichomjua hapa mjini? Mwanangu, yule binti ukimwona kaa naye mbali.
Mbona hawa wasichana wanaharibika namna hii? Shida inakuwa ni nini?
Kwanza mwanangu na elimu ulikopo nayo. Kama mamako anataka nijivunie mwenzangu na chako.
Rafiki yangu Kevin.
Niambie ndugu yangu.
Nadhani kwamba unakumbuka siku ile nilichokuambia kwamba kuna surprise ambayo nahitaji nikufanyie.
Nakumbuka ndugu yangu.
Aswa. Safi sana kama unakumbuka. Surprise yenyewe ipo hivi.
Niambie.
Unamuona huyu?
Namuona.
Sasa huyu ni shemeji yako. Natarajia kumuoa.
Ni jambo zuri sana mwanangu. Yaani huyu binti mwenye tabia nzuri sana, ni mtu ambaye yuko vizuri.
We.
Kwa kweli hapo umepata mke mwanangu.
Kwani unamfahamu huyu?
Namfahamu ila kasoro jina tu ndio silijuaje.
Okay, sawa sawa. Huyu bwana anaitwa Love.
Love.
Yeah. Anaitwa Love. Lengo langu kubwa ni kutaka kumuoa kama nilivyokuambia. Hivi hapa ndani ya wiki hizi hizi naweza nikapeleka barua kwao.
Sawa sawa. Tufanye kweli mwanangu. Sisi tukakosa mtoto mzuri.
Oya. Sikiliza sasa. Naamini wewe ndio utakao kuwa msimamizi wangu.
Ala, acha hilo limeisha mwanangu. Hilo hilo limepita.
Au sio?
Baba yuko tatizo la nani?
Habari zenu?
Mkweo.
Ndio kinazi.
Kidafu. Sio kinazi.
Mbona mbaya?
Sio mbaya, kwanza ile t-shirt au blouse? Mbona sijaelewa?
Yaani ile blouse ni kama mbana bana.
Mtoto kalogwa vibaya huyu.
Afu sikia kwanza tu penzi limemuingia.
Kazuzuka na nini? Mtu anatembea kana rudi nyuma.
Tuondoke.
Mama.
Ndio mwanangu.
Mimi leo nina jambo. Na jambo langu, kama endapo utaona nimekukosea, basi naomba unilie radhi.
Hakuna shida mwanangu, kuwa huru.
Sawa, nashukuru sana. Mamangu, nimekuja na mgeni.
Karibu binti. Jisikie uko nyumbani, marhaba kwema.
Huyu mgeni nimekuja kukutambulisha rasmi kwamba huyu binti mimi ni mpenzi wangu na natarajia kumuoa, kwa sababu nimeona wakati naendelea kukaa kusubiria majibu shuleni, nimeona nimtafute mwenzangu ili tuyajenge vizuri, ikiwezekana baadaye tuwe kuja kuwa mke na mume. Kwa hiyo nikaona si vema tujifiche fiche, nikasema ngoja nikupeleke nyumbani nikakutambulishe kwa wazazi wangu. Kwa hiyo
Mwanangu, mimi najua umekuwa. Lakini sasa baba, shule na mke vitaendana kweli?
mama, mara nyingi wengi sana waliokuwepo shuleni, mashuleni, sana sana chuo, wana wapenzi wao. Kikubwa ni maelewano, uvumilivu.
Ndio.
Ehe, ndo kinachotakiwa katika maisha. Kama yeye kanipenda na mimi nimempenda, atashindwaje kunivumilia? Endapo nikifaulu mimi naenda masomoni, lakini nitakuwa namjali na vile vile atakuwa anakusaidia kazi hapa nyumbani. Kwa hiyo nimeona sio mbaya.
Sawa baba, ngoja nimuulize mwenye binti. Upo tayari kuishi na mwanangu kwa shida na raha?
Mimi nipo tayari.
Upo tayari? Kwanza sijajua unaitwa nani, sio maana tumeenda mbali.
Kweli kweli nilisahau mamangu. Huyu anaitwa Love.
Anaitwa Love.
Ni binti mmoja anaishi hapo mbele.
Karibu mwanangu.
Haya mama.
Karibu sana.
Haya.
Yaani huu mwanzo. Bado mambo mengine yanakuja. Kikubwa tu uwe mvumilivu mama, eh? Karibu sana. Jamani.
Nimefurahi sana mamangu.
Usijali mwanangu. Mimi najua yote hayo umeyapata kwa mjini.
Kweli kabisa.
Hapa mtaani kwetu hapa.
Ndio hivyo bana. Kwa hiyo hata akija baba unaweza ukakaa naye ukamwelekeza vizuri.
Karibu sana. Sawa, kwa binti anaondoka leo?
Nahisi ataondoka kwa sababu amekuja tu.
Mama tulia. Na kitenge ndani cha urafiki baba. Ngoja kwanza ni. Maana
Mama wewe.
wewe acha tu.
Nimezunguka zunguka huko mtaani na kutafuta, nikaelekezwa upo hapa. Ndio maana nimekutimbia.
Haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Hata kama sisi wazazi hatujasoma, sikubaliani na utumbo kama huu. Mtoto tumempeleka shule, amefaulu. Je, hivi sasa tutafutia mkwe hapa nyumbani? Akifaulu kwenda chuo inakuwaje?
Ngoja niingie kwenye pointi maalum. Maana siku ile ni crush. Leo nimekuja vizuri.
Okay, nakusikiliza.
Sikia. Acha nikupangilie mwanangu. Hii iko serious sana. Mimi tangia siku ile nilivyokuona mwanangu, nilikuwa nahitaji kuwa na wewe, yani hivyo.
Uwe na mimi kivipi? Urafiki au kivipi yani? Uwe na mimi yani vipi vipi yani?
Unaweza ukanifikiria vibaya, lakini ndio hivyo imetokea tu mwanangu. Mimi kiukweli mimi nakupenda.
Sikubaliani kabisa na swala hilo.
Mume wangu, sikiza nikwambie kitu. Mimi mwenyewe nilimuuliza kijana wetu. Akasema anaweza akaenda kuendelea na masomo chuoni, binti akabaki hapa anaendelea kunisaidia mimi kazi za nyumbani, na ndio vizuri tunamchunguza zaidi.
Ninachokwambia, kama tunahitaji mtu kuchunguza nani kutusaidia kazi hapa nyumbani, bora tuweke mfanyakazi. Sio kwamba tumchukue mke tumweke ndani eti kwa sababu ya kinati. Yani tunavuruga kila kitu, gharama zetu zote. Tumekubali kuuza mapapai, kuuza sijui manini, tumechimba mibao kule. Wewe hujaenda kusufuria la mibao kwenda Tandika kwenda kuuza, kumhudumia kidani Leo unapoteza kabisa mambo kama hayo. Sitaki kusikia utumbo kama huu. Wewe ndio mwenye akili kama hiyo. Pumbavu.
Jamani, tumefikia huko tena.
Mtoto anataka kuja kuniletea majanga sasa. Umjue talaka naenda kuisomea wapi? Kwa mjomba, kwa shangazi?
Hivi wewe una akili timamu? Hivi unavyoniona mimi na usomi wangu wote huu, eh? Naweza nikawa na mtu kama wewe? Umetumwa? Eti umetumwa? Oya, sipo kiivo. Mimi nina mpenzi wangu kwanza. Naomba usinifuatilie.
Sikia, mapenzi hayaangalii muonekano, mapenzi hisia. Sio hivi nilivyo au matendo yangu ninayofanya yanizuie mimi kupenda. Na kupenda ndio maana nimekufuata.
Nasemaje? Hata kama mapenzi ni hisia, lakini mimi siwezi kuwa na wewe. Kwanza hatuendani. Sawa? Alafu tafuta type yako. Sio mtu kama mimi. Naona unanipotezea muda saizi. Sawa? Tena mpenzi wangu yupo njiani anatarajia kuja hapa. Kwa hiyo asije akakukuta, nimesimama mimi na wewe, afu akatuhisi vibaya. Naomba ondoka. Naomba tembea. Oya. We vipi wewe? Hi?
Mama, kuna nini?
Mwanangu, hakuna kitu.
Hakuna kitu mama, lakini nimesikia kila kitu.
Amna, babako tu, si unajua tena mambo yake.
Ah, lakini mama, mwacheni kaka asome.
Eh? Kwa hiyo uko upande wa babako? Eh? We vipi? Ala? Wanda kuniambia shule nafanya mtu asikae na mke? Toka hapa nenda kafanya mambo yako. Nimekwambia toka. Nataka kunivuruga hapa, kichwa kishachanganyika hapo, utafikiri labda na madeni vile.
Vipi mama, mbona upo katika hali hiyo na wakati nimekuacha hapa ukiwa na furaha kama zote?
Tena wewe ndio usiongee kabisa. Unajua kwamba unataka kuniponza mimi ndoa yangu iharibike? Eh?
Mbona sikuelewi mama?
Unielewi nini?
Nakuponza kwa lipi sasa?
Ili bara lako litoa asubuhi hapa. Babako amesema hataki ndoa. Sasa uchague mambo haya. Talaka mimi, we uoe. Au unaendelee kubaki hapa uende ukasome. Si unanielewa?
Lakini mama, kwa nini umeshindwa kumshauri mzee, eh?
We babako unamjua ni mshauri nini mimi? We babako umjui alivyo?
Sasa mimi nampenda yule binti, nampenda. Eh?
Nimekwambia uchague haya, yaweke kwenye kichwa chako. Mimi ndoa yangu bado naitaka. Kama unapopa kunipeleka nikaishi, endelea kuoa.
Mama. Mama.
Mjomba,
Naam mjomba.
nimekuita na maongezi na wewe mjomba. Kikubwa mjomba ambacho nimekuitia mimi hapa, nimepata taarifa kutoka nyumbani.
Naomba ukae na rafiki yako Recho. Tena ukae naye chini kwa makini sana uzungumze naye. Hebu ongea naye basi achane na yule Kinazi. Umenielewa? Nyinyi mabinti bado wadogo sana.
Kwanza mjomba, nakupa lawama. Toka urudi kutoka masomoni kwako siku chache zimepita, lakini hujaja kuniambia kwamba umerudi mjomba. Mimi ningejuaje? Mimi Mfalme Njozi? Hilo lawama nakupa mjomba. Hapo mjomba huna la kujitetea.
Sawa sawa. Hilo kweli najua nimekosea.
Unakubali?
Nisamehe kabisa.
Sawa, tuachane hilo mjomba. Lingine. Wewe mjomba, kumbuka umeenda masomoni kusoma na Mungu akujalia umefanikiwa kumaliza, upo kusubiria majibu. Na majibu yako aina hii, kufaulu au kufeli.
Bidi kwanza nikuulize. Yule nani Kinazi? Kinazi ana nani, ana kazi?
Hamna, bado yupo chuo.
Umeona eh? Bado yuko chuo, na maana yuko chini ya himaya ya nani?
Nimepata tetesi kwamba mjomba Yesu umepata mchumba, unataka kumuoa. Hebu niambie kwanza, kuna ukweli hapo mjomba?
Mjomba, nisitake kukuficha. Hilo ni jambo la kweli.
Na hayo maamuzi mimi ndo niliochukua. Kwa sababu gani? Mjomba, kusoma hainizuii mimi kuoa, kuwa na familia, kwa sababu naandaa mazingira ya kesho yangu. Kusoma nitasoma,
Kelele wewe. Yaani unaongea ongea tu jambo jambo. Unaona kama jambo easy easy. Yaani ndugu zangu mimi wanapata tabu kukusomesha wewe, kukupeleka shule. Yaani una kitu rahisi rahisi tu. Kuwa na akili wewe mjomba wewe.
Anaweza kumhudumia mwanamke? Kwa hiyo naomba zungumza naye mwenzio, sawa?
Basi sawa Odo, mimi nimekuelewa, nitajaribu kuongea naye, usijali.
Fanya hivyo basi mwanangu.
Sawa Odo, usijali.
Yaani ukifanya hivyo utanifurahisha sana.
Haya mama.
Haya, mimi manake nenda zangu hivi kwanza kwenye vikoba. Naomba basi yaani ukikaa naye mwenzio mshawishi hivyo.
Sawa.
Haya, kwa heri.
Haya Odo, fike salama huko.
Haya mwanangu.
Haya Odo, kitambaa kimesahau.
Haya, asante.
Chefu, ovyo. Eti mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa chuo ndo nini? Sijui unamtaka anashindwa kuongea tu wazazi wengine bana. Kama hao wanatafutiwa wachumba. Hii hadi mwanae mwenyewe anamuonea wivu. Hatari.
Sikiza nikwambie kitu. Nimepata alama zako ndio maana leo nimekuita hapa. Acha upuuzi mjomba. Ukifika umri utapata mwanamke utaoa. Tena msomi. Kuwa na elimu yako mjomba, kuwa na hela mjomba.
lakini mjomba,
Mjomba, mjomba, itafika mahali mjomba mimi nitakuchinjia mjomba. Nitakufanyia kitu ambacho utakuja kujuta kuzaliwa. Mimi nimelalamikiwa, mimi nimepigiwa simu, nimelalamikiwa. Wananiambia bwana mjomba wako kaja, katoka shuleni, si katafuta si mwanamke mchumba, kapata mchumba, akaanza kutambulisha. Mama yako nasikia kapokea vizuri tu. Lakini babako hataki na mimi naungana na babako. Na hivi nikitoka hapa nampata mama yako. Sitaki upuzi. Sisi tumekaa ili tupate faida na sisi tupate kidogo kimanufaa kupitia kwako, utuletee manufaa, tuangalie maisha yetu sisi yanaendaje mbele. Unakuta wewe okay, mjomba, hebu ngoja tuongee katika ukweli mjomba. Haya, umempata mwanamke leo, sawa? Ndi umempa mimba. Unaweza kumhudumia? Twende kwenye ukweli mjomba, unaweza kumhudumia? Sio hata u inawezekana ika u. Je, unaweza kumhudumia? Huwezi. Haya, kwa hiyo kilichofanya tu kimbele mbele ni nini?
lakini mjomba, yule mwanamke mimi nimempenda, eh?
Umempenda eh? Acha kupenda penda mjomba. Sawa? Sikiliza mjomba. Nimekuita kwa jambo zuri tu, sitaki ugomvi na wewe. Subiri yatoke majibu. Yakitoka majibu mabovu, hapo mjomba, hapa sisi murwa. Utaenda kuoa. Yakitoka majibu mazuri. Hawa, mjomba vipi mjomba? Hutaki mimi niendeshe hali ya? Mjomba bwana, mjomba vipi bwana, mjomba bwana? Eh?
Basi mjomba, mimi nimekuelewa.
Sawa? Baba.
Haina shida.
Sasa mimi nataka niendeshe hali ya bwana. Nitulie mjomba, wewe sio?
Sawa sawa.
Sasa mjomba vipi bwana mjomba? Mimi najua mjomba ukifaulu mjomba. Kwanza mjomba wewe mjomba acha mjomba. Tuongee mambo mengine.
Na mimi mjomba, ninavyokuahidi uhakika upo wa kufaulu, maana nimejitahidi.
Sasa. Sasa, baba si ndio hayo? Umeona?
Acha usiwe na wasiwasi.
Mjomba mimi nimekaa chini mjomba. Bwana. Sawa mjomba. Mjomba mimi nakuishi mjomba hivi.
Sawa,
Sawa mjomba. Mjomba. Fanya mjomba. Japokuwa hata kabuku mbili hapa na mimi kidogo.
nilijua tu utazunguka, lakini haina shida mjomba wangu.
Umeona? Haya sasa ingia mfukoni mjomba bwana. Asante mjomba. Asante. Asante mjomba.
Unajua lako, najua ni mara yangu ya kwanza kukuona, lakini kiukweli kwamba moyo wangu umetokea kukupenda sana.
Mwanangu, mimi najua umekuwa. Lakini sasa baba, shule na mke itaendana kweli?
Mama, mara nyingi wengi sana waliokuwepo shuleni, mashuleni, sana sana chuo, wana wapenzi wao.
Sikiliza nikwambie kitu. Nimepata alama zako ndio maana nimekuita hapa. Acha upuuzi mjomba. Ukifika umri utapata mwanamke utaoa. Tena msomi. Kuwa na elimu yako mjomba, kuwa na hela mjomba.
Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu. Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, Mana kukwetu kuna sembe na dagala uchungu. Wanangu wa pwani, wanangu wa bara, wanangu wa kusini.